Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Sauti yake hiyo. Sikia inatoka hapa. Asante sana, tumerejea tena katika channel yetu. Tuna mwanakwaya mwingine ambaye amejiunga nasi, amekubali katika kufanya mazungumzo yetu, na tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Karibu, tunaomba ujifahamishe kwa watazamaji wetu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Fabiani Emanueli Mutayoba, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Kizito Makuburi. Naimba sauti ya tatu tena.
Tena.
Yes, lakini pia mimi ni katibu wa kamati ya maadhimisho na muziki, au tunasema ni katibu wa walimu. Mimi ni mwalimu pia, lakini mimi ni katibu wa walimu, ndio mtendaji mkuu wa programu zote za kwaya kiufundi katika kuimba.
Kweli, kiufundi.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndio ninayefanya kazi hiyo.
Karibu.
Asante sana.
Kwa hii tumeshakuwa na mwalimu Mukasa kwa mahojiano, ametuambia imeanzia mbali kidogo. Na yeye alijiunga kitambo kidogo ikiwa na miaka 10. Je, wewe umejiunga uko wakati huo ama hivi karibu?
Mimi nina miaka 11 sasa kwenye kwaya ile, ni 2011 mwezi Novemba ndio nilijiunga na kwaya.
Kwa kwaya yenyewe.
So niko pale, nilijiunga toka nikiwa ninasoma chuo, nikajiunga mpaka nimemaliza na nikaanza maisha, niko pale sasa mpaka sasa.
Kweli. Kweli kweli. Mwalimu Mukasa ametuambia mambo kadha ambayo anadhani yameweza yakachangia pakubwa katika kusimamisha kwaya ya Makuburi kama tunavyoiona. Je, wewe sijui kama unaweza sema kitu ambacho unadhani wewe kimeisimamisha kwaya ikafika hapa ilipo?
Kuna mambo kadhaa. Kwanza kwenye ile kwaya ukijiunga, kuna yani waliotangulia walijenga misingi ya kumfanya kila mmoja afeel kuimiliki kwaya.
Misingi iliyowekwa. Kweli.
Yes, misingi, yani unafika unaanza kuona kwamba hii kwaya ni mali yangu. Ikiharibika nimeharibu, ikifanya vizuri nimefanya vizuri.
Yeah.
Na ndio maana hata tunapofanya matamasha, tunapofanya concert, tukiharibu chochote, wanaoanza kulalamika ni wanakwaya. Yaani wanakwaya wanaweza wakaja wakakushika shati, mwalimu, kwa nini tumefanya hivi?
Oye, kweli kweli.
Kwa nini? Kwa hiyo wana hamu ile ya kuona kwaya yao ikienda vizuri.
Yeah. Kweli.
Lakini pia kingine tumekuwa tuna sisi kwetu discipline ni ya hali ya juu. Sisi kwetu tuna kitu tunasema hakuna mtu aliye mkubwa kuliko kwaya. Sawa, mmemwona hapa Mwalimu Bernard Mukasa, lakini he is very humble.
Kweli.
Anaweza akaja hapa, mimi kama yeye hana jukumu, mimi naweza nikampangia Mwalimu Bernard, leo utaimba, utaruka, ataruka.
Ataruka.
Lakini ingekuwa sehemu nyingine watu wasema mimi ni Mwalimu Bernard Mukasa, mimi ni mkubwa sana, huwezi ukaniambia.
Mimi natambulika sana.
Au tunakuja kufanya performance kama hapa, tunavaa sare, tunavaa uniform. Yeye anaweza kusema mimi sivai uniform, naweza nikaja nifanye hivi.
Siveni. Kweli kweli.
Na kwenye kwaya nyingi zipo hivyo na kwaya zinakufa. Au mwalimu anakuja anaona yeye hivi, anaweza akaja hata kwenye mazoezi asije, akaja dakika 5 kabla ya misa, anajisikia.
Kweli.
Sisi kwetu kila mtu ni mwanakwaya kwanza, whether you are an organist, siwe ni nani, ila utaanza kwanza, utaimba kwanza, kwa sababu kuna sehemu tutaenda hakutakuwa kuna kinanda, tutakuhitaji uimbe sauti yako.
Kweli.
So tumeweka misingi ambayo kila mtu anajitreat kama mwanakwaya kwanza na tunaheshimu.
Kweli kweli.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa sababu haya ambayo aliyetueleza yanajitokeza vizuri katika picha tunazoona katika muziki wetu.
Ndio.
Watu wengi wanapenda sana kutazama muziki na watu wengi najua wamejiunga hapa Kenya na wakasubscribe katika channel yenu.
Ndio.
Na hivi nimeangalia kwa ufupi, nimeona watu wengi mnaweka muziki, sijui ni mnaweka muziki kwa channel baada ya wiki moja, sijui kama ni mwezi moja, sijui ama kama ni kila siku.
Sisi kwetu tunashukuru kama Mwalimu Ben alivyoongea, alisema tumebarikiwa.
Kweli.
Mwenyezi Mungu ametujalia kila tunu tunayohitaji tunayo.
Kweli.
Na kuna studio pale, kuna sio ya kwaya, Lakini wanaomiliki ni wanakwaya.
Yenu.
Kwa mfano mimi nafanya kazi kwa Audio Trinity Studio.
Okay.
Hizi audio zote za KMK Makuburi unazosikia nimefanya.
Okay. Wanafanya kazi.
Yes, kwa sababu mwisho wa siku unakuta huwa tukiwa tuna kazi tunataka kufanya ni simple, kwa sababu mimi ndio mwalimu ndio anayeongoza program, lakini mimi ndio producer.
Kweli.
So naweza nikaona leo napanga na bado tunaenda studio tunafanya.
Inakuwa rahisi kufanya.
Hata kama ila kwaya inalipa. Hatujai kufanya bila kulipa. Kwaya inalipa pesa. Lakini pia tukishafanya hivyo huwa tunaenda na matukio, inategemeana kuna tukio gani. Lakini tunatamani sana kufanya mara nyingi. Hata mpaka sasa tuna audios nyingi sana ziko, hatujafanya shooting, so ziko na tukitoka, of course hii safari ilikuwa imetuzuia, ila tukirudi tutazifanyia kazi, lakini pamoja na kufanya nyimbo nyingine za huku Kenya za kuombea uchaguzi.
Ambazo mjafanya kazi. Okay. Kweli kweli.
Tuna moja tumeperform pale, tutarekodi pia.
Okay.
So sisi huwa tunafanya.
Okay. Unafanya tu. Hamna muda.
Yes, yani yeah, hatuna muda kwamba labda unaweza tuka kwa mfano mwaka jana Krismasi hatujatoa wimbo na tumekaa muda mrefu kidogo bila kutoa wimbo.
Okay.
Ila Pasaka tukatoa, next week tukatoa ile nyingine, sasa hizi tumetoa nyimbo nyingine, ni hivyo.
Je, kwani ule wimbo wa mimi nadhani nimesikia wimbo wa Christmas. Ama pengine nilisikia kwa akili.
Ule ulikuwa ni wa mwaka juzi, ila mwaka jana kuna wimbo tuliofanya audio tukakosa nafasi ya kushoot.
I shoot.
Kwa iko audio iko, tutashoot this year mtaona.
Okay.
So sisi kuna audio ni nyingi, ni nyingi.
Je, studio yenu ime open kwa wale ambao wanataka zile kwaya za nje?
Ile studio ni mali ya mtu, sio mali ya kwaya.
Mali ya mtu. Oh, si mali ya kwaya.
So tunafanya kazi. Hata hapa Kenya tumeshafanya kazi nyingi sana.
Okay.
Tumeshafanya kazi nyingi, tumeshafanya.
Umefanya kazi hapa Kenya?
Yes, tumefanya Riruta, tumefanya Mathare North, tumefanya Kitale, tumefanya Migori, tumefanya Nairobi, tumefanya kazi tatu nadhani.
Kweli kweli.
So tuna Eldoret, juzi nimefanya Voice, siku moja ku launch hapa hii safari. Siku tulio release tunakuja Nairobi. Nilikuja hapa tokea Voi. Kwa nafanya audio pale na watu wa Voi.
Okay, okay. Nashukuru.
So tunafanya sana.
Ya, swali la mwisho.
Tunafanya. Ndio.
Mambo mengi ambayo yanafanyika katika kwaya na ili kazi iweze kubombea ilivyo sasa inahitaji pesa.
Ndio.
Kweli kweli pesa inahitajika katika kufanyia ile kazi, ikiwemo ile bidii za watu binafsi na walimu na kamati iliyoko, kunahitaji pesa. Sijui kama nyinyi mnaweza hadi kujisimamisha.
Sisi kwetu kwenye kwaya yetu huwa tunaamini hatuna mfadhili.
Kweli kweli.
Hatuna mtu wa nje anayeweza akaja akatusaidia kitu. So tunaamini chochote ili kiende lazima sisi tufanye.
Nyinyi mfanye.
Yes, yani kwamba kila mwanakwaya tuone hili jukumu ni la kwetu. Tusitegemee kama tukipata tutashukuru. Lakini huwa tunahakikisha kwamba sisi wenyewe tumesimama. Kama tunatafuta pesa tutafute kwa namna yetu, tutafanya concert, tutafanya nini, tutafanya nini, tutachanga. Hata kuja huku safari, kila mwanakwaya ametoa pesa ya kuja kufanya huku safari.
Kweli. Kweli kweli.
Ametoa amount fulani na bila hiyo huwezi kuja. Kwa watu wametoa pesa, lakini kama hivi inatokea wengine waka finance, basi tunashukuru.
Kweli kweli.
Sometimes tunauza products zetu, tunapata pesa hivyo, YouTube tunapata malipo huko na vitu vingine kama hivyo.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Yep.
Mwalimu, swali la mwisho.
Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo wanakwaya wanaogopa katika kwaya. Pengine najua hili lipo katika kwaya zote. Hapa kwetu tunakabiliana na hilo, mahali nilipokuwa tunakabiliana na hilo. Watu wana sijui watu hawaishi kugongana.
Ndio.
Sijui huyu amemkosea mwingine hapa amekamnya. Haya mnasuluhisha aje ili kwaya iendelee mbele, ili jambo ndogo lisije likaozesha kwaya yote?
Sisi kwetu tuna kamati. Kamati of course Tanzania sisi tunaongozwa na Baraza la Maaskofu. Wametutengenezea katiba, constitution, ambayo imeeleza misingi yote ya kuongoza kwaya.
Kweli. Kweli.
Moja kati ya misingi ni kwamba tuna kamati ndogo ndogo ambazo zinatusaidia kwenye kuratibu ya mambo.
Kweli.
Kuna kamati inaitwa kamati ya uhusiano. Kamati ya uhusiano. Hiyo kamati yenyewe kazi yake ni kuhakikisha watu tunaishi vizuri, tunasaidiana kwenye shida na raha, tunaondoa migogoro na nini.
Kweli.
Migogoro ipo, tunagombana sana. Lakini uzuri ni kwamba kinachokuja kutokea ni kwamba pamoja na yote, pamoja na kugongana, bado tunaweza tukakorofishana hapa, lakini ikija ya kwaya tunadili kwanza na kwaya, tunafanya, tukimaliza tutaendelea na mambo yetu.
Hiyo ni kwaya.
Ndio ipo hivyo.
Kweli kweli.
Lakini mwisho wa siku huwa tunatafuta sana kurudisha umoja kwenye kwaya.
Kurudisha umoja.
Tunatafuta sana kurudisha umoja, aidha sisi kwa sisi, kwenye sauti kwa sauti. Sisi hata kwenye sauti tunaangalia kama kuna watu wanakwaruzana, tunaangalia, tunawaita, tunakaa nao na kuwaomba, kuwakumbusha misingi ya kwaya.
Kweli.
Na ndio maana sisi kwetu tuko na ikionekana mtu basi yeye ameshindikana, tunamuomba atupishe.
Kweli.
Ndio maana sisi kwetu tunakuja mtu ukija kama una mambo yako mengine, ama utaondoka mwenyewe au tutakwambia kwa kweli sisi nawe hatutawezana.
Kweli kweli.
Tunahitaji watu wote wakae kwenye yani kwenye kugombana kupo sana, kupo sana, tunagombana sana.
Kweli. Nashukuru sana.
Ndio, asante sana.
Ningependa tuachie hapo kwa leo.
Ndio.
Lakini kabla tuache, siwezi nikafanya hivi, uondoke hivi kabla watazamaji wale ambao wako nje. Kuna watu wanaotazama, wasikize kidogo tu sauti yako. Sijui wimbo upi ambao ungependa kuimba, mwenyewe utachagua. Lazima nikuchagulie.
Chagulie.
Sikia, sikia Bwana.
Okay. Sikia, sikia Bwana, sikia,
Sauti yake hiyo.
Sikia Bwana sauti yangu.
Sikia inatoka hapa. Nashukuru sana mwalimu.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Nashukuru sana, mbarikiwe sana.
Haya.
Asante.
Haya, nashukuru zaidi.
Haya, asante.
Haya.